Hapa katika uwanja wa Airport jijini Mwanza, mashabiki wa Yanga wamejitokeza kwa ajili ya kuipokea klabu ya Yanga kuelekea mchezo dhidi ya Geita Gold. Kama unavyoona, staili inayotamba mjini kwa sasa ni staili ya Mayele. Twende
Kichwa. Kichwa.
bwana, tupate kuzungumza nao machache kuelekea mchezo wao dhidi ya Geita Gold. Bwana Bigi, nakwaje?
No. Shwari kama kawa.
Naona mapema amejitokeza hapa katika uwanja kwa ajili ya kuja kuwapokea Yanga. Nini matarajio yenu kuelekea mchezo dhidi ya Geita Gold?
Matarajio yetu ni kuangalia kwanza kikosi kinatuaje hapa Mwanza, na tunatarajia kwamba majeruhi watakuwa wamepungua kuelekea katika mchezo wa Geita. Tunatazama kama Faisal aisharejea, amemaliza adhabu yake, Dickson Job naye kasharudi. Tunategemea mchezo mzuri kuelekea Geita pale katika uwanja wa CCM Kirumba, na tunatarajia kuchukua pointi tatu muhimu. Wananchi kama wananchi, tumeacha kazi zetu, tumekuja hapa kuja kumuona mzee wa Mayele akitetema hapo uwanja wa CCM Kirumba.
Kama kawa.
Lazima hapo ateteme mara tatu hata mara mbili. Mfungaji bora lazima achukue.
Kwa hiyo nyinyi ni Mayele tu, wengine?
Mayele unajua katika mchezo waga kunakuwa na nyota. Sawa, katika timu kuna nyota. Tuangalie msimu ulioisha ule tulikuwa tuna nyota kama Faisal. Faisal alikosekana, tulikuwa tunaumia, lakini sasa hivi hata akikosekana mchezaji gani, kikosi kinapata matokeo. Sasa hivi tuna Saido kule mbele, unamuona kila siku anachofanya, na katika mchezaji bora wa mwezi wa pili huu nadhani atachukua, hata kocha Nabi naye atachukua, sababu ukiangalia kocha Nabi ameshinda michezo yote. Nani Saido ameweza kuscore magoli ameweza kutoa assist mbili na kufunga pia. Umeona? Na ukimwangalia Mayele pia na yeye ameweza kufunga na kutoa assist. Kwa hiyo tukienda katika ule mchezaji bora wa mwezi April, mwezi February, wakimnyima nani Saido, watakuwa wamefanya hujuma kubwa sana.
Kwa hiyo mwezi wa Februari ni Ntibazonkiza.
Ntibazonkiza na kocha bora ni Nabi. Nani tena?
Hakuna.
Hakuna.
Tunaona pia Yanga imewaka na kuelekea sasa mchezoni dhidi ya Geita Gold kutakuwa kuna vita ya washambuliaji. Unaona George Mpole kutoka Geita Gold, yeye ana goli zake 8, Mayele ana goli 9. Je, unaona kuna mmoja atachukua nafasi ya mwenzie au Mayele ataendelea kumfukuzia pale Laurent Lusajo?
Kwanza hatutakiwi kwanza kuwabeza Geita Gold. Tukimwangalia George Mpole ni mchezaji ambaye akiwa ndani ya 18 kufanya makosa anaweza kuadhibu. Lakini natumai kwamba safu ya ulinzi wa Yanga ikiongozwa na kaka mkuu Bakari Nondo Mwamnyeto watakuwa wameweka jitihada nzuri sana na kuweka ukuta mzuri wa kuweza kuwazuia Geita Gold wasiweze kufanya jambo lolote. Na katika Mayele tunajua kwamba hata akabwe vipi, hata akabwe na nani, uliza mabeki wote waliocheza na Mayele, wanakuambia hata umkabe vipi anaweza akakuadhibu. Kaba chini anakufunga juu. Unaona, ukimkaba juu anakufunga chini. Umeona Mayele hakabiki kiurahisi. Kwa hiyo tunaona kwamba Mayele akiweza kutetema tena hapo sio zaidi ya mara mbili, ataweza kutetema hapo zaidi ya mara mbili.
Bro, siku ya mechi unafikiri utafika saa ngapi uwanjani?
Kwanza mimi napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kanifikisha hapa airport salama kuja kuipokea kikosi cha wananchi ambaye ni mabingwa msimu huu, ambao tayari kabisa nyota njema inaonekana asubuhi.
Ndio. Mbona kama mapema mzee?
Yani inaonekana sasa. Una Fiston Mayele, una Bangala, una Khalid Aucho Doctor, unateseka wapi? Una mtoto mdogo ambaye hajaoa Dennis Nkane, una Dickson ya Mbundo Mbichi, Christian Mangushi, unateseka wapi mwananchi? Unateseka wapi? Una Bangala, Eric Mtombo Bangala. Kama wewe una timu bora, umekutana na Mayele akutetema, kweli una mabeki bora. Waulize Makoro ngao hisani, mtu alianza kutetema pale pale.
Mapema.
Kirumba, labda nikuhakikishie blaza. Kazi ya wanaume hatuhitaji wavulana. Geita Gold ni wavulana kwenye kazi ya wanaume. Kwa Fiston Kalala Mayele ni mwanaume. Kwenye kazi ya wanaume hatuhitaji mvulana. Unaosema yule mfungaji bora wao.
Lakini kuna George Mpole naye ni mwanaume ana goli 8 msimu huu na ligi ya msimu huu inaonekana ni ngumu kweli kweli.
Blaza, blaza, nikwambie nikuhakikishie, kwenye show ya wanaume, kwenye kazi ya wanaume hatuhitaji wavulana. Wale Geita Gold ni wavulana. Kwa hiyo Jumapili ni kazi ya wanaume wanaotafuta ubingwa wa wananchi miaka minne, wenye ukame na maji hawajayaona. Sasa tunakwenda kuona msimu huu. Kwa hiyo tunapokwenda kwenye jambo letu hatuhitaji mtu yoyote kutia doa. Yoyote tunaamini Kevin Ondani. Blaza, na kuhakikishia isipotokea penalty kwa Kevin Ondani kuna red card. Kwa Juma Nyoso isipotokea penalty kuna kadi nyekundu. Kwa sababu hawana juzu kumkaba Mayele. Kama unabisha ulize polisi Tanzania au ulize jeshi la polisi Tanzania nchi hii.
Lakini hao uliowataja tukumbuke kwamba ni wachezaji ambao ni wakongwe na wana experience ya kucheza na wachezaji wengi ambao ni wa kimataifa na wa kitaifa.
Yaani kila aina ya wachezaji wamecheza nao. Unafikiri wanaweza watashindwa kumzuia Mayele?
Blaza, Waswahili wanasema punda umpandao hawezi kusumbua. Kwa hiyo Juma Nyoso, Kevin ndani hawezi kutusumbua sisi. Tunawajua. Mwalimu Nabi kakwambia kabisa tunaenda kutafuta jambo letu msimu huu. Hatuhitaji bugza na watu. Mimi najua anaweza kukosekana Tibazonkiza. Akacheza Shua Boy, anapiga pasi anatema mate. Uliona mechi amepiga pasi afu akatema mate akafikia. Naona unapokuja anakosekana Bangala nyuma pale. Kuna vijana, kuna Baka katoka Zanzibar. Mtoto anapiga pasi za Kizanzibari. Sawa, anakuja kukosekana Faisal. Wanasema Faisal ni namba 10 wetu amekosekana mechi moja. Watu wamepiga pasi, wamepiga mpira. Dennis Nkane. Unazungumza mtoto katoka biashara, mtoto mbichi hajaoa. Mtoto bado hajabalee. Anapiga pasi unasema huyu fundi, fundi apiga anapigwa. Dennis Nkane, unazungumza nini wewe? Una Dickson Ambundo rasta mbili. Anakwambia kabisa ukinikaba mguu mimi nakukimbiza. Sawa, tunaomba tunasema kwamba alitoka Kisinda, labda inadhibitishwa na Yanga. Alitoka Kisinda, tukasema mpira timu inapotaka jambo, timu inapotaka jambo ametoka Kisinda, hatupati jambo. Lakini tunaamini sisi ya kwamba yani nafasi ya Kisinda Dickson Ambundo inamtosha. Tunamuomba Nabi kitu kimoja, wana Mwanza atufanyie surprise kwa Chiko, ushindi wa kubanza, tumuone Kirumba. Tusije tukaona kwamba pesa yetu imeenda bure, kwa sababu sisi kila mwananchi, kila mchezaji pale Yanga anatupa la la. Yaani usipopewa na Aucho utapewa Saido, asipokupa Saido utapewa.
Wanakupa
Yani kila mtu Yanga sisi wana Yanga msimu na blaza na uhakikishio, ukimwona mwana Simba mnene anatumia vidonge vya nguruwe.
Bana, unaambiwa ukimwona mwana Simba mnene anatumia vidonge vya nguruwe. Bana, mambo vipi?
Eh bana, mambo poa kabisa.
Naona mapema umekuja
Mapema hata mke wangu kwamba naambia mama subiria kwanza, chai achana nayo kwanza. Niwahi kwanza airport.
airport.
Kwa hiyo nimefika hapa salamu salimini kuja kuwapokea mabingwa. Nafikiri msimu huu ni mabingwa tayari.
Mbona kama ni mapema jamani?
Mapema kwa sababu kama ugenini 2.28 ndugu yangu, mbona mapema sana? Nasema msimu huu wale jamaa huwa wajiandae.
21
Wajiandae kutukabidhi bana jamani, kwa tumekubali. Msimu wa kwetu, mzigo huu hapo chukueni.
Mzigo huo.
na itapendeza
Ugenini point 28. Point 28 ugenini bado pale kwa Mkapa pale wanaokuja wote ni chwa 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 chwa.
Kwamba naona mpaka sasa hamjapoteza mchezo hata mmoja.
Nafikiri labda mmoja tumedraw mitatu.
Mchezo kadhaa.
Michezo mitatu, Simba na Mbeya City na Mbeya Kwanza na Namungo.
City na Mungu.
Sasa kuna nini hapa? Hata wenzetu kule ili swala wanaliona. Wanajua kwamba hawa jamaa wamekuja gari lina breki.
Afrika Mlima Kitonga. Okay, sasa kuelekea sasa mchezo wenu dhidi ya hawa Geita Gold, unafikiri nyinyi kama mashabiki wa Mwanza nini kitu cha ziada cha kukifanya kuhakikisha sasa timu yenu inapata ushindi?
Kitu cha ziada naomba tu kwamba timu kama timu ijipange, kwa sababu Geita Gold sio wageni. Mle kuna Wakongo kina Juma Nyoso, nafikiri ni wazoefu wa michuano hii. Cha msingi ni kujipanga, tupambane tuweze kushinda.
Okay, poa, shukrani sana.